Lakini leo nataka kidogo tujenge msingi wa mambo yanayohusu utoaji. Kwa kichwa somo inaitwa Zaka na Sadaka. Zaka na Sadaka. Nimeweka neno zaka makusudi kale kwa sababu Wakristo wengi nimegundua kuna jamii ya Wakristo wanakwazwa na neno zaka. Bwana asifiwe. Actually, hutakiwi kukwazwa na neno ambalo liko kwenye Biblia. Si ndio? Hutakiwi kukwazwa na neno ambalo liko kwenye Biblia. Cha kwanza, neno likishakuwa kwenye Biblia linatakiwa lifundishwe. Chochote ambayo kwenye Biblia, you have to be taught, well taught. Ifundishwe vizuri. Usikwepe. Umeelewana eh? Usikwepe. Kwa nini liko pale? Kwa nini liko pale? Kwa nini liko pale? Kwa nini walikuwa wanatoa? Okay, kama Agano la Kale ni illustration, ni mambo ya mifano, huo mfano watufundisha nini? Kitu gani ambacho tunaweza kusustain kwa huo mfano? Kwa tutajifunza kuhusu sadaka. Sadaka ni nini? Unajua ukishakosea definition umekosea kila kitu. Ukikosea mlango wa chumba umeshakosea chumba. Sadaka ni nini? Kuna aina ngapi za sadaka? Tutaangalia zaka ni nini pia. Kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoaje? Tunatoaje? Tunatoa kwa nani? Unasikia maswali jamani? Nafikiri ungekuwa unaandika. Nianze kuwapeleka shule ya Imla. Sadaka ni nini? Kuna aina ngapi za sadaka? Kwa nini tunatoa? Kwa nini tunatoa? Tunatoaje? Tunatoa kiasi gani? Tunatoaje? Sorry. Tunatoa kiasi gani? Tunatoa wakati gani? Tunatoa wakati gani? Nishasema tunatoa kwa nani? Tunatoa kwa nani? Tutaangalia pia concept ya je, tunatoa ili tubarikiwe au tusilaaniwe? Tunatoa ili tubarikiwe, eh? Tunatoa ili tubarikiwe au tusilaaniwe? Au vyote? Vipi kuhusu zaka? Vipi kuhusu zaka? Ni swali pia hilo. Vipi kuhusu zaka? Au maana yake itabidi uelezee zaka ni nini? Tunatoa au hatutoi? Tutaelezea kidogo juu ya Malaki 3 na baadhi ya mistari ambayo watu tunatumia wakati mwingine kiusumbufu. Au apandaye haba atavuna haba. Tutaangalia pia pa kupanda na kuvuna. Swali. Hapo tutapitia baadhi ya mistari ndio hicho wanamaanisha kama Malaki 3. Sio swali, hilo ni maelezo. Malaki 3 tutapitia. Tutapitia Luka 6:38 inayosema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Huo ndio mtindo wa Mungu, tuwape watu vitu tupewe. Luka 6:38. Na ile nyingine inasema amsaidiaye maskini anamkopesha Bwana. Na Mungu anaendesha SACCOS fulani hivi ambayo sisi tunajua ukitaka Mungu akutoe unamtafuta nini? Maskini. Hapa baba, hapa nimebeba shilingi 100,000, nataka nikopeshe, naomba nipe na riba. Chukua. Haleluya. Ampaye maskini anamkopesha Bwana. Tumeelewana eh?
Kwa tutaangalia hivi vitu. Okay, sio tu kutoa, lakini tutaangalia pia namna ya kupokea. Sadaka zinapokelewaje? Eh? How do we receive? Nafikiri tumejifunza mara nyingi namna ya kutoa, tujajifunza namna ya kupokea. Kuna mtu anakupa sadaka anakaa anasikilizia. Mtumishi hata usemi neno. Eh. Baba, nimetumwa 40,000 hapa. Ama asubiri, asemi neno kabisa. Yaani unacheki simu kila saa, asemi neno. Eh? Mwae kukumbwa na hilo tatizo. La kutaka kusikia neno, yani baada ya kutoa. Haleluya. Asemi neno kabisa. Kwa sadaka zinapokelewaje? Kwenye kanisa la mahali zinapokelewaje? Mtu akitaka kutoa sadaka kwa wahitaji anapelekaje? Unaenda na simu kwa ajili ya kupiga selfie na kuweka Facebook au unapeleka wapi? Umeelewana mpaka hapo eh? Kwa angalau tutajikita kwenye kujibu haya maswali na mengine ambayo yataibuka wakati tunaendelea kujifunza. Sorry, we shall be covering them. Takava moja baada ya kingine. Haleluya. Takava nini? Moja baada ya kingine. Moja baada ya kingine. Tutakava moja baada ya jingine. Angalia lengo la kwanza la maandiko matakatifu. Actually, lengo la maandiko matakatifu ni kumfunua Kristo. Nataka tuangalie kidogo jambo hapa kwenye Luka 24 mstari 25 mpaka 27. Luka 24. Naomba msaidie watoto tafadhali. Haleluya. Kuwasaidia sio kuwapiga jamani. Wasaidie waache kulia. Kama kuna kitu wanachokitaka wapeni kwanza. Wapeni watoto vitu nao watawapa vitu nini nini nini. Watawarudishia utulivu. Tuko mpaka hapo eh? Mtoto mdogo kupambana naye atakusumbua sana. Mtafutie kitu cha kumpa achezee. Oh, hawezi mazingira yetu. Unajua sisi tunaweza kukomaa. Unajifunza tu mfululizo unakodoa macho, wanakuwa bored mapema sana. Mama David amekuwa siku hizi hatusumbui. Ila wewe na hakika kuna kitu kinachomkeep busy. Hata aelewe kinachoendelea. Ndio kwanza amekunja t-shirt yake, aendelee kuenjoy maisha. Haleluya. Lakini anasikiliza vizuri sana nyimbo zote mnazoimba hapa atakuimbia. Luka 24. Luka 24 mstari wa 25. Background ya habari hii ni ufufuo wa Yesu Kristo. Yesu alipofufuka watu walianza kumake ili make headlines. Kwa hivyo make headlines, watu wakawa wanajadili njiani. Na wonderful enough, Yesu hakumtokea kila mtu kumhakikishia kwamba amefufuka. Aliwatokea wanafunzi wake, si ndio eh? Kwa hawa Kleopa na mwenzake walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Zamani kuna mtu alikuwa anabisha anasema hakuna Yesu alikuwa na wanafunzi 12 tu. Sema unajua kusoma Biblia na mawazo. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Ndio eh? Yeah, in fact kwenye vitabu vya Injili unaona akiwatuma watu 70. Wanafunzi wake 70. Instance ya kwanza aliwatuma 12, nyingine aliwatuma wangapi? 70. Kwa tenashara ni wale ambao ni very close disciples, lakini wale 70 pia walikuwepo ni wanafunzi wengine. Na siku ya Pentecost walibaki watu wangapi walikuwa na wanamwamini? 120. In fact hao ndio waliobaki mpaka dakika za mwisho.
Lakini there were other 500. Si ndio eh? Kulikuwa na wengine 500. Mmoja alikuwa anaachwa kwamba Yesu hakuwa na wanafunzi wanawake. Sasa kuna watu wanawachukia wanawake mpaka wanawafuta kwenye ufalme wa Mungu. Kama Yesu hakuwa na wanafunzi wanawake. Yesu alikuwa nao wengi tu. Wengi tu. Haleluya. Yeah, wengi tu. Kuna tukianza kuchambua hiyo issue ya complication ambazo watu wanasema juu ya wanawake, tutaelezea pia hilo, lakini sio lengo la siku ya leo. Kwa hao wawili, Kleopa na mwenzake, walikuwa ni wanafunzi na walikuwa na discuss na walikuwa wanatumaini kwa Yesu, lakini not la imani per se. Ndio maana anasema tulidhani ya kwamba yeye ndiye atakuja kukomboa Israeli. Kwa ukombozi ambao walikuwa wanawaza ni nini? Kutoka mikononi mwa watawala wengine Warumi. Kwa walikuwa hawazungumzi habari za ufalme wa Mungu, na ilikuwa inawasumbua pia wanafunzi, kwa sababu mtazamo wa Wayahudi mpaka leo wengi wao, Masihi au mkombozi atakuja kwa mwanasiasa, kwa atakuja na political power, atakuja na nguvu za kisiasa na atafanya mambo juu ya mambo. Na hiyo concept unaweza kufikiri Wakristo wamepona, bali kwamba Wayahudi na watesa. Wakristo wengi hiyo concept ya Masihi atakuja kuwa na nguvu ya kisiasa, tulichokifanya sio mimi, lakini utakuwa ni wale wengine tu. Walichokifanya Wakristo wengine ni kwamba wamepostpone huo utawala wa Yesu, kwamba alipokuja alishindwa sana, maana alikuja kama kondoo, ila atakuja kama simba. Akija sasa atatawala, alafu itapigana vita moja pale Yerusalemu inaitwa Armageddon. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi alienda Yerusalemu, akasema tumeenda tukaonyeshwa na uwanja utakaopiganwa vita vya Armageddon. Naona. Na mlima ambao Yesu akija atakanyaga pale juu, alafu atawapiga mataifa kwa pumzi. Yaani Yesu atakuwa anapiga inaitwaje ile? Anapiga missiles kupitia mdomo wake. Can you imagine? Eh? Na atakuja na wingu kubwa la malaika. Sema wingu la malaika. Kwa kila wingu itakuwa na component ya angel. Kwa hiyo atakuja pale nini na matarumbeta nini? Buu, buu. Alafu dunia itatetemeka. Wengine watakimbia kwenye milima, milima niangukie basi. Alafu mimi naambia wewe usinizingue wewe. Na mengi ya kufanya, kazi yangu kusimama sio kuanguka. Sawa? Kwa Wakristo wengi wameipostpone tu hiyo, lakini bado wanaanza Kiyahudi kwamba Yesu atakuja kuwa na political powers. Imagine Mungu, unajua human governments are not God of God. Human government sio za Mungu. Kwa Mungu kutaka power kwenye human government, amelower himself as a normal human. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Amelower himself as a normal human. Alafu aanze kupambana na watu, apigane muda wa miaka 3. God, fighting 3 years. Alafu batoi yake ni nini? Ya kimwili. Alafu anatufundisha vita vyetu si juu ya damu na nyama. Ila yeye siku moja atatubu, ataanza kupigana vita vya damu na nyama. Unaona bwana? Wakisema na kamungu fulani akaeleweki. Yaani sometime yes, sometime no. Na Wakristo wanaenjoy hiyo sasa. Wanaenjoy kuwa na Mungu asiyeeleweka kwa sababu hutaki kumuelewa Mungu. Una mahusiano gani na mtu ambaye humuelewi? Yaani huyu anaweza akakatwa na kichaa usiku, akachukua kisu, akakuchoma, au anaweza akaamka usiku akakupenda, akaingiza kwenye nani, akakutumia bilioni 1 kwenye akaunti yako. Huyu haeleweki. Sasa ndugu yangu, washikilia roho mkononi, walala macho, amelala. You cannot have a perfect relationship from what you don't know, si ndio eh? Yeah. Kwa ufahamu wa Mungu anatakiwa uwe very plain, unaoeleweka. Kati ya mambo ambayo anatakiwa kuelewa kama Mkristo ni kuelewa vizuri juu ya wokovu, juu ya Mungu na wokovu wake. Hivi ni vitu viwili vya msingi. Hata kama uelewi mambo mengine yoyote, at least unatakiwa useto kwenye ufahamu juu ya Mungu na wokovu wake. God and his salvation. Mambo mangapi? Mambo mangapi?
Mambo mangapi? Unatakiwa useto kwenye mambo mangapi? Ufahamu juu ya Mungu na wokovu wake. Actually, ukishamfahamu Mungu ndio umefahamu wokovu wake. Sababu huwezi kumwelezea Mungu nje na kazi yake ya ukombozi, si ndio eh? Yeah. Kwa hiyo ni vizuri kujua kabisa we have to settle in that area. Sasa wanafunzi wake walikuwa hawajasettle, ndio maana discussion yake ilikuwa ya ajabu sana. Huyo ndiye atakayekuja kuwa sijui nini na nini, wameeleza vitu vingi. Mstari wa 17 Yesu anasema hivi. Mstari wa 17, 24:17, akawaambia ni maneno gani haya mnasemezana hivi mnavyotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Walikuwa wamemind. Kukunja nyuso sio kitu kizuri. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu? Kwa Yesu alimake headlines eh? Hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akauliza mambo gani? Akamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti aliyekuwa mtu nabii. Angalia identity wanayompa, mtu nabii mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele za watu. Umeona cheo alichompa eh? Hawa ni wanafunzi. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. 21. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa hapo, nafikiri ndio kosa. Wanaeleza kwamba alikufa na sawa eh? Waliamini, wanajua alikufa, si ndio eh? 21 anasema nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Umeona eh? Ili awe mkombozi wa Israeli hataki kufa, ndio mentality yao. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha. Unashtuka nini eti? Waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba yu hai. Kwa ameshtuka ya kwamba Yesu yu hai. Sawa. Halo. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo. Angalia. Na wengine waliokuwa pamoja nasi. Umegundua ni wanafunzi eh? Sababu walioenda kaburini kumuona, kuangalia kama Yesu, kutafuta mwili wa Yesu alikuwa ni nini? Ni wanafunzi. Sawa. Sasa umesha close kwamba Kleopa na mwenzake walikuwa ni wanafunzi, si ndio? Good. Aha, wasiuone mwili. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika akisema kwamba yu hai. 24. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Sasa Yesu anapokea hapa, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa walioyasema manabii. Anasema hamuamini. Kwa matukio yamefanyika lakini hawaamini. Unajuaje hawaamini? Namna walivyokuwa wanaiongelea. Bwana asifiwe. Hawaamini. They got amazed. Hawaamini. Mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Hili ni swali lenye jibu ndani. Kwa lugha hii nasema ilimpasa Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Sawa? Sio kuingia katika utukufu wake ni zao la ufufuo. 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo tayari Yesu anawapitisha kwenye Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, anaita akaanza kutoka Musa na manabii wote. Sawa? Alianzia wapi? Mwanzo. Kwa Yesu alianza Mwanzo kufundisha habari zinazomhusu yeye mwenyewe. Basically, unatakiwa kuwa na uwezo wa kufundisha habari za Yesu kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Bwana asifiwe. Ukuaji wa kiroho ni pamoja na uwezo wa kuchambua maandiko, si sawa? Na uwezo wa kuchambua maandiko tunaona namna ambavyo anaweza kumfunua Kristo kwenye Agano la Kale. Sio unaona maepo tu, unaona machungwa, unaona maepo, unaona hela za Ibrahim, unaona nini, lakini huwezi kumuona Yesu. Bwana asifiwe. Luka 24 mstari 44. Baadaye Yesu, in fact hapo unaona akiendelea kuongea na wanafunzi wake. Sijawahi kuwasomea hii, ngoja tusome leo. 20 na ngapi? 28. Wakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, Alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. 31, yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Umeona haya maneno eh? Mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko. Kwa lugha rahisi, hawa watu walikuwa wameshaokoka tayari, si ndio eh? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simeoni. 35, nao waliwapa habari ya mambo hayo, mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulika nao katika kumega mkate. 36, Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe boom, kama filamu ya Kihindi, alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona nini? Roho. Washaambiwa amefuka eh? Unaona jamaa alikuwa anateseka sana bado wanaona roho. Okay. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Kumbe nasoma Luka eh? Filamu ya Yesu inaanza kuja. Kwa nini mnaona shaka? Tazameni mikono yangu na miguu yangu. Nishikeni, shikeni muone. Kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama ninavyonena mimi. Haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Na baada ya kusema hayo 44, na baada ya kusema hayo 40, sorry. Na baada ya kusema hayo aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, actually unatakiwa ujifunze matumizi ya maneno. Maana ya hawajaamini hapa ni nini? Mgundua kuna shida ukiamua kuipa maana kila neno kila mahali. Kwa ukienda kuhubiri injili wakakataa, unaweza kutumia hawajaamini ya hapa. Kwani kwa maana ya hawajaamini hapa nini? Maana hawajaamini hapa ni nini? Sasa I can't believe it is you. Siamini kama nakuona wewe. Hey, hapo anasema utaenda mbinguni wewe. Sometimes after kuna maneno ya Kiingereza, maneno yenyewe ya Kiingereza yanaweza yakawa neno moja likawa opposite. Si ndio eh? Si ndio eh? Okay, ukiweka, nilikuwa najifunza neno dust juzi. Neno dust. Unafahamu dust? Dust. Eh? Kama unga ya kuweka unga. Ukiweka unga mezani unafanya nini? Unafanya dusting. Si ndio eh? Si sawa? Sawa. Ukiwa unafuta kuondoa vumbi madirishani unafanya nini? Dusting. Kuweka vumbi, dusting. Kutoa vumbi, dusting. Shikamoo Kiingereza. Kwa hiyo anasema, what are you doing? I am dusting. Au yuko dirishani. Yuko mezani, unatengeneza chapati. What are you doing? I am dusting. Anaweka unga chini. Kwa muktadha, sio? Yeah, ndio maana vizuri kujali muktadha. Anasema, umeona imeandikwaje? Hawajaamini. Sema hawajaamini. Hawajaamini. Hapa inamaanisha wanafunzi hawajaamini. Maana kwenye muktadha huu ni nini? They were excited. Walikuwa wamefanya nini? Wamekumbwa na mshangao, na hawajaamini kwa furaha. Sasa huwezi kama wamekataa kuamini injili ya Yesu alafu kwa furaha. That makes sense, eh? Hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu ya kwamba wakistaajabu aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Lengo hapa ilikuwa ni kumaliza ushahidi ya kwamba amefufuka, si ndio eh? 44, kwa sababu ushahidi wa macho hautoshi kuelezea maandiko. Yesu ibidi aelezee kimaandiko. Wewe niwaambie kitu cha kushangaza kidogo juu ya Bwana wetu Yesu Kristo na ufundishaji wa maandiko. Yesu Bwana wetu, mbali na kwamba alifufuka, haikutosha kutumia physical evidence kuambia amefufuka.
Narudia tena. Haikutosha Yesu kuwaonyesha physical evidence, mikono yake na miguu yake kwamba amefufuka. Haleluya. Angalia. Haikutosha kiti. Haikutosha kufanya nini? Kutumia physical evidence kufanya nini? Kuhakikishia kwamba amefufuka. Umeelewa eh? Unajua, ngoja niwaambie, watu wengi sana wanatengeneza doctrine, wanatengeneza fundisho kwa matukio. Ya ile pepo nilipolinywesha maji niliyogeuza damu ya Yesu akatoka. Kwa hiyo nipe maandiko, nipe fundisho, nipe maelekezo ya kimaandiko, hamna. Anasema kwa sababu ilifanya kazi itakuwa kweli. Sawa? Eh? Siku moja tulikuwa tuna aju na mtu matumizi ya damu ya Yesu. Akasema shida ya ninyi wahubiri wa mjini, hamjaenda kwenye field. Kwenye field kuna nini? Kwenye field utapambana na mapepo, utaona nguvu ya damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Eh? Toka kwa damu ya Yesu. From where? Hakuna mahali yoyote damu ya Yesu itumie kwenye maandiko kukemea mapepo. Eh? Eh? Damu ilikuwa ina matumizi moja tu basic. Ilikuwa nini? Ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Na actually haumwagi ili dhambi itoke. Unaamini katika damu hiyo ndio unapata ondoleo la dhambi. Actually kuamini katika damu hiyo ni kuamini katika uhai wake uliotolewa. Kwa sababu damu kwenye mambo ya Walawi ina signify uhai wa mtu. Anasema na uhai wa nyama na hiyo uhai wa eh? Kwa anazungumza uhai wa mtu. Haleluya. Okay, kama ni damu ya Yesu basi haijakauka mpaka leo. Kwamba unaichukua unamwaga barabarani unapoelekea Arusha. Unamwagia na dereva aendeshe gari vizuri. Alafu bado anapata ajali. Naona damu ya Yesu imeshindwa. Sema, Baba, ninasafisha gari hii kwa damu ya Yesu. Nasafisha na ile screen, unasikia wimbo. Watu wanaanza kukata viuno. Na umesafisha na damu ya Yesu. Damu imeshindwa kuzuia viuno vya watu. Anaanza kuweka unaweza hapo saa 12 asubuhi. Mnaelekea Arusha. Unaweza kufanya mambo. Ikifika saa 4, hey, unasikia ningekuwa na hela ningekunywa hata bonge nipunguze upepo. Najua ka wimbo kwingine. Yori yori. Oh, yori yori. Ah, lakini nimesafisha gari hili na damu ya nini? Ah, ndugu yangu imekauka, safisha tena. Inafika jioni akaribia ndo unakumbuka, damu ilipakwa. Kuna wimbo mwingine. Bwana Mungu ninakuja kwako. Sasa wow, angalau anamaliza vizuri. Wanatengeneza vitu vya ajabu sana. Wakristo wana mazoezi yasiyo na mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilifanya kazi. Ilifanya kazi. Ilikuwaje? Nilimnywesha damu. Umetoa wapi? Kwa imani. Ulifanyaje kwa imani? Nilichukua maji nikageuza. Wengine wakasema, oh, maji hayatoshi, tuchukue fruto. Unajua inafanana na damu kidogo hii. Alafu siku moja nikiwa kambi moja ya wanafunzi ya vijana, kijana alikuwa na fruto yake anatembea kila mahali. Hatukuwa tunajua ni shida gani. Kumbe kijana ana matatizo, changamoto za kiafya. Anatembea na hii fruto kila mahali. Kwa hiyo ikifika mahali fruto ikaisha. Ilipoisha akaanza kujisikia vibaya. Alipojisikia vibaya, unajua kilichotokea? Sasa mpigieni mamangu. Mwambieni damu ya Yesu imeisha. Hawezi kusurvive bila damu ya Yesu. Eh? Unaona?
Hawezi kusurvive. Kwa hiyo experience inatengenezwa out of doctrine. Nini? Kwa sababu kuna mtu aliwahi kufanya jambo siku fulani, akaona kama ilileta matokeo, akatengeneza formula. Umeona kinachotokea eh? Kwa Yesu alikuwa makini sana. Yesu hakuishia kusema angalieni mikono yangu, angalieni mikono miguu yangu, angalieni mbavu zangu, niangalieni ni mimi, niguseni guseni muhakikishe. Hakuishia pale. Mstari wa 44 unaonyesha alichokifanya. To proof of his resurrection, he never used experience. Never used experience. Unafundisha vizuri somo la deliverance kwamba jamani, Mkristo hawezi kukaliwa na mapepo, ni swala la mafundisho. Sema huyu hajawahi kwenda field. Kwa fundisho la Kristo analitoa wapi? Kwenye field. Field gani? Nilienda kwenye mkutano wa Injili mkoa fulani. Okay. Hivi nafikiri huko kijijini watu wote ambao wanaitwa Wakristo wameokoka? Eh? Kwa tayari sasa hata mafundisho mengi ya deliverance, sio hii tunachambua maandiko, yametengenezwa nje kwenye experience. Experience. Na experience inaweza ikawa feki. Okay. Mimi mwingine namjua jina kabisa, ndipo siku moja alikuwa anaelezea. Watu wengi wanaweza wakaigiza kutokwa na mapepo, kuangushwa na mapepo. Do you know that? Do you know that? Umemwombea mtu dakika 2 amesimama pale amechoka dakika 10. Kuomba tu dakika 2 hawezi. Dakika 10 umemwekea mikono, unajua ana hii tumalize hii ngoma iishe. Naona kama unafanya nini? Unaniwekea tu mikono. Na wakati mwingine unaniwekea mikono wakati kikwapa kinatema. Anaanza kusikia kama kizunguzungu. Anaanza kabla hujakuangusha. Unaona eh? Kwa anaanza kudondoka. Anawasumbua kidogo hapo. Pastor Glory nilikuwa naye kule Single Garden. Sasa hivi anafanya huduma KCC Mbeya. Alisema siku moja akasema, unajua zamani mimi nilikuwa nachora walokole, akienda kuombewa anaanguka makusudi. Alafu anawapa kazi. Akasema mimi nilikuwa najiangusha mwenyewe. Najiangusha. Yaani ibada isha sijiangusha. Kwa hiyo experience haifai kutengeneza doctrine. In fact, mtindo wa utoaji mapepo wa siku hizi haufanani na walikuwa wanafanya Yesu. Hizi kama ni brand new. Eh? Yaani unakuta umetumwa na nani? Yaani una mmoja kwanza. Baba yako ni nani? Na babu yako? Na watu wengine kanisani Wakristo wanaandika notes. Kwa hiyo nitajia wapinga Kristo Tanzania. Pepo linaulizwa. Apostle Shemeji Melayeki ni ya Kristo mmoja. Wa pili Pastor Ebeneza. Watatu. Unaona list imetengenezwa pale. Hapa sema unaona kesho kutwa list imeingia nani Facebook. Nashangaa mpo. Umeingiaje? Alafu na makanisa yanafundisha uongo. Global Family Gathering. Ni jamani mlitoa wapi? Pepo alikuwa anafanya nini? Anaongea. Kumbe ni mtu tu anawachukia. Amefanya akaanza kusema vitu vya ajabu. Okay. Kwa utengenezi fundisho kwa kutumia experience. Kuna mchungaji mmoja juzi aliposti juu ya kukomboa nafsi. Aliposti juu ya kukomboa nafsi. Watu wengi walimwattack sana. Lakini kilichoshangaza mwishoni nikajipa tu exercise ya kusoma comment. Commentos na shule. Nikaangalia kama watu wanaandika nini. Unajua wote waliokuwa wanatetea ukombozi wa nafsi hawakuwa na msingi wa kimaandiko. Ilikuwa tu, mtumishi, kuna vitu wewe hujajua bado. Mtumishi, kuna vitu bado hujavipitia. Mtumishi, kuna vitu bado hujafanya. Eh? Shida anasema mwingine ana shida wachungaji wa mjini wakienda kwenye field haya mambo wataelewa vizuri. Kama vile kusimamia kanisa sio field. Yaani field gani mchungaji anayo zaidi ya kusimamia kanisa? Kama nafsi imechukuliwa.
Eti. Na unajua kuna Wakristo wengi wanaamini nafsi zao zimechukuliwa na wako hawako hapa eh? Na wako hapa na wananisikiliza. Kama wananisikiliza na wananielewa, nafsi yako iko hapa. Si ndio? Huwezi nafsi yako ikawa iko shule ya msingi. Maana siku moja uliota huko shule ya msingi unafanya hesabu na ukafeli. Wewe si hujui hesabu. Sasa ukiota si unakumbuka tu madude yako ulikuwa unachora na nini na masikio ulikuwa unachora na mwalimu. Si unakumbuka tu. Kwa hiyo ukikumbuka sema nafsi yako iko shule ya msingi. Inafanya nini huko shule ya msingi? Imeshikiliwa. Alafu huko Dar es Salaam, shule ya msingi na Ngurunyuko. Kule Kiborongocho. Iko huko, alafu wewe uko hapa na unafanya kazi na unalipwa. Na sometime ni manager kitengo cha nini? TBS. Nafsi yako iko pale. Mtumishi anakuambia nafsi yako iko pale, unaongoza watu 20. Unaongozea nini? Umeona? Yaani hata ndio akasema hivi, ukienda kanisani, siache akili nyumbani. Inawezekana watu wanaacha kweli nafsi nyumbani kuja kanisani. Hata haelewi chochote. Kwa fundisho lolote linatengenezwa kwa namna gani? Maandiko, evidence kutoka kwenye maandiko. Na ndio maana every time ukienda kuhubiri, stop argument. Usianze na kanisani kwetu, shuhuda, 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 shuhuda. No, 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 no. Kama kuna mazingira utahitaji kutoa shuhuda, fine and good. Lakini that's not the base ya mafundisho. Base ya mafundisho ni the opening of scripture. Hallelujah. Ni kufungua maandiko. Kama maandiko mtu akupe experience, nilitembelea mbinguni. Nilipofika mbinguni nikaona. Nimewahi kumsikiza mtumishi mmoja nilikuwa namkubali sana, ile alinishtua sana. Kwamba siku moja alitembelea mbinguni. I went to heaven. Alitembelea wapi? Alitembelea wapi? Alitembelea wapi? Alitembelea wapi? Mbinguni ni wapi? Mahali ambapo Mungu anakaa. Akatembelea. Akaona kitu cha enzi. Niaje saa godi? Tano. Alitembelea mbinguni. Kilichonishtua, bora tu aishie alitembelea mbinguni. Sasa okay. Labda kuna geographical place pale Mungu amekaa hapo juu. Kama nilivyokuwa naamini kwa mdogo Mungu anakaa huko juu na pale juu anapokaa ni plastiki. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa na akili kama kila plastiki lazima iwe blue. Sijui nitoa wapi. Kwa hiyo pale juu kwa sababu ni blue itakuwa plastiki. Mvua siku moja ikanyesha mvua, ikanyesha moto. Moto ukawaka mlima Meru. Sasa jua ukiangalia mlima ni kama vile gusana na mbingu. Kwa Mungu akitaka kuja anakuja kukaa kwenye mlima pale. Apiga story na wanadamu. Sasa moto ulipowaka, moshi ukawa mkubwa kwenye ule mlima. Nikasema sasa mbingu itakuwa inaungua. Sio kwa moshi ule. Mbingu itakuwa inafanya nini? Inaungua. Na ni plastiki. Kwa hiyo nikaanza mbingu pataanza kuwa urojo. Nikawa nawaza mambo mawili. Cha kwanza ni mbingu kutuangukia. Sawa. Na mimi kuungua kwa kweli na plastiki. Unajua plastiki yenye moto kukuunguza? Anyie hamjawahi kukuunguza. Plastiki ishike moto ikuyeyukie. Alafu cha pili ni kwamba Mungu ataanguka kwenye kiti. Maana imagine kwamba amekaa kwenye kiti, alafu amekaa kwenye mbingu. Na mbingu yenyewe ni za plastiki ambazo zimeanza kuyeyuka. Kwa any time Mungu naye ataanguka huku. Nilitembea na huzuni mpaka moto ulivyozima. Kwa nilikuwa na huzuni ya juu ya Bwana. Lakini huzuni hiyo itokana na uongo. Siku napanda ndege nashtuka kwanza unapita kwenye mawingu. Oya, mbona mko chini jamani, chooni juu. Juu ndio kwenu. Unaona ule blue bado upo tu. Unasikia tumefika kwenye futi ngapi? Na blue bado una haki ya nani? Tudanganya. Kwa hiyo mbinguni huko juu. Eh?
Naonaje? Mungu anakaa wapi? Juu wapi? Mbinguni. Na watu wanatembelea. Kilichonishtua ni kwamba alikuta Wakristo aina mbalimbali na nyumba za Wakristo za aina mbalimbali. Hiyo ndio ilishtua maradufu. Na Yesu ni fundi mwashi, fundi ujenzi, a civil engineer in heaven right now. Akacheki nyumba za watu wengine zinajengwa vizuri, zimefika lenta. Tunamchelewesha asirudi maana nyumba hazijaisha. Na nyumba za watu wengine ziko kwenye msingi, sababu utoaji wao wa zaka sio mzuri. Kuna wengine ambao hawajawahi kutoa zaka, hata viwanja havijanunuliwa. Kwa hiyo Yesu pia ni real estate agent. Na mtu anatetemeka kabisa hata kanisani. Anatetemeka, amekaa kwenye ibadani anatetemeka. Maombi akaanza na watu pupu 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 pupu. Ya mapinduko, sema mapinduko. Watu wanapinduka, akusogelea mtu aliyetembelea mbinguni. We shoti. Kwa hiyo na ametoka kutembelea mbinguni. Imagine sasa ukitumia experience ya siku ile, na watu walianza kulia, maana unajua kila mtu kwa sehemu amekula zaka. Wangapi wamewahi kutoa zaka kamili maisha yao yote? Okay, wangapi walipokuwa wanaambiwa kutoa zaka ni muhimu walitoa zote? Walikuwa wanatoa zote? Ulijaribu? Haya kabisa utoe 20 mwanangu. Walikuwa wanatoa zaka 20. Na uniletee mimi. Haleluya. Mimi ndo mchungaji wako, sawa? Sio huyu. Mimi ndo mchungaji wako. Sawa? Mimi lazima nile 20. Haiwezekani hao. Umeona kinachotokea eh? Kwa hiyo unakuta changamoto. Huyu alikuwa na daftari, inawezekana kweli alikuwa anatoa zote. Ila nikichambua kuna sali tu utakuwa hujatoa zote. Asiye kukupa hata 100 ukala kweli yote bila kutoa. Au uliandika mahali. Si wewe mwingine inatosha. Umeona? Kwa Yesu moja kwa moja but those story ziko nyingi sana za watu watembelea mbingu. Shida ni kwamba waliotembelea mbingu kila mmoja ukimsikiliza mbingu yake tofauti na mbingu mwingine. Yaani wengine wametembea mbingu nyeusi, mbingu nyeupe. Wengine Mungu anakaa kwenye kiti cha dhahabu, mwingine anakaa kwenye carpet. Kila mtu ana mbingu yake. Basi hamna noma, kila mtu ana mbingu yake, au sio? Kila mtu anatembelea mbinguni amekuja na kambingu. Mwingine amesema kule wanafuga samaki. Wewe hujasoma kitabu cha kweli mbingu ipo au? Sasa hujasoma ukajua kweli mbingu ipo. Na Mungu kule kuna Mungu anafuga, Mungu anapenda samaki jamani. Yaani Mungu asikia raha pale jellyfish anapopita pale, eh? Na alikaanga kabisa mbinguni. Yeah. Mtu aliyetembelea mbinguni alikaanga samaki. Akala samaki. Na akala na Yesu anapiga story. Yesu alikaanga eh? Sawa. Mtumishi uko vizuri sana. Hiyo shule utuletee hapa. Na bana kwamba alikaanga samaki. Sawa. Maya kilichonishtua mwishoni wakati nasoma ni kwamba haya yote yalikuwa ni maono. Lakini maono alikaanga akala ladha ya samaki kabisa. Na anasema mwili wake ulikuwa umelala chini. Okay. Samaki ulikula je? Awe samaki alikuwa kiroho nao alikuwa kiroho. Na Yesu alikaanga kwa moto wa kiroho. Kwa sababu anasema alipata haya maono baada ya kuzimia. Akaondoa kwenye mwili wake, akaanza kutembea. Hiyo ndo hizo zinasemaga hivyo. Matembea, unakula, unakula eh? Mbinguni unaenda unakaanga. Moto alikuwa anatumia Yesu atuambiwe, alikuwa anatumia Oryx au Taifa Gesi au LPG au manjis au mkaa. Yesu atakuwa anatumia mkaa, hawezi kutumia manjis. Kuni eh? Tuma Michael, Gabriel, wageni ndio kutumwa tumwa eh? Michael hawezi kumtuma, anaweza kupiga risasi. Gabriel, naomba nikusanyie nini? Kuni. Na mgeni kutoka wapi? Duniani. Alafu anakuja na kuni pale. Bwana, kuni hizi hapa. Mwambie Rafaeli alete samaki. Bwana bwana. Noma sana. Tulikula sana ila tumetapika. Kwa hiyo huwezi kutengeneza fundisho kutumia experience kama hizo. Ziko nyingi tu. Na mtu aliyetoka kuzimu anaanza kuambia tukiomba, ukiomba saa 9 ndo tunaguswa sana. Kwa lazima uamke saa 9, maombi ya usiku. Saa ngapi? Saa 9. Kwa ukiomba saa 9 mnaelekea nguvu wapi? Kuzimu. Mlikuwa mkipiga prayer mnatutikisa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Unaona eh? Kwa kunakuwa na a lot of imaginations. Kwa people can worship imagination kama wasipokaa kwenye neno la Mungu. Kwa kile kinachoitwa experience, imagination, visitation zinakuwa shaped na neno la Mungu. Hatusemi kwamba watu wanaweza wasipate visitation wakaona maono. Maono ni valid, si ndio eh? Lakini interpretation yoyote ya maono ni sawa sawa na neno la Mungu. Ukae kwenye maono. Actually, maono yanaweza kawa kwa sababu mbalimbali. Eh? Hey, hata ubongo wako ukichanganyikiwa unaweza kuwa na hallucination, si ndio eh? Ukaanza kuona vitu havipo. Naona Yesu yuko pale, kumbe umechanganyikiwa. Sometimes unaweza kuona tunaandika shuhuda za vichaa tukidhani ni watu wanaongea kawaida. Mtu mwenye hallucination anaona vitu vingi sana. Sijui kama unaelewa eh? Mtu mwenye hallucination anaweza akaona vitu vya ajabu sana. Anasema huyu atakuwa Mungu anaongea na wewe. Mtu mwenye hallucination anakuambia huyu hapo, yes, huyu hapo. Huyu hapo anaingia pale. Wewe muoni? Anasema mimi siko rohoni. Maandiko, sema maandiko. Kwa maandiko yanakuwa base ya maelezo yote yanayohusiana na mambo ya Mungu, yanayohusiana na wokovu wa Mungu, yanayohusiana na mwenendo wa mwamini. Hauwezi kujenga chochote nje ya fundisho. Kwa hata experience zetu zinatakiwa zipimwe kwa kutumia neno la Mungu. Watu wanaenda mbali siku hizi kwenye kizazi chetu, wanasema haijaandikwa lakini Roho ameniambia. Amekwambia, hajasema sitaki tu kubaki kwenye Biblia, nataka niendelee mbele ya Biblia. Aendelee mbele ya Biblia. Kwa hiyo nataka kufanyeje? Kusemeje? Nitengeneze kitu ambacho hakiko kwenye Biblia lakini na mwenyewe niwe kama na Biblia changu. Alafu nianza shemeji moja mstari wa kwanza. Maelezo ambayo Paulo sio Yesu, sio mitume aliwahi kugusia. Alafu inakuwa ni kitabu chetu cha dini yetu. Haleluya. Unaonaje hiyo? Ama hahusiani kabisa. Roho amenionyesha mambo mapya ambayo hakuonyesha mtu yeyote. People go to that extent. Watu wanafikaga mpaka huko kabisa. Lakini Yesu alipofufuka wala hakutuambia kuzimu alikutana na mtu gani. Kama alienda kuzimu hiyo ambayo watu wanafikiria kwamba alipokutana na shetani ana mapembe, alimpiga ngumi. Wengine wanasema kabisa waliingia kwenye ground akampiga knockout kwenye round ya kwanza. Yesu akamwambia shetani, vaa gloves tuonyeshane umwamba hapa. Shetani akavaa gloves, akachukua nani? Akachukua nguo zake zile nyeusi na akaweka nyekundu kidogo kama Spider-Man. Alafu Yesu akavaa nguo zake nyeupe. Alafu akawa anapiga nini? Johon. Alafu shetani akawa anapiga nini? Kama American Ninja. Alafu Yesu akampiga knockout moja tu kichina cha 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 cha. Alafu akafufuka. Alafu akafufuka akasema nimemaliza. Nimempiga jamaa. Refari alikuwa nani? Mungu Baba. Washangiliaji alikuwa nani? Malaika na shetani na mapepo yake. Ilikuwa ni kama vita fulani. Ni imagination zinajengwa. Yesu alipofufuka hakusema chochote juu ya alivyokufa kwake. Hakuna sehemu yote inaonekana hivyo. Lakini leo tunasikiza watu wametoka, nimetoka kuzimu. Anapewa kipindi kwenye TV kuelezea experience ya kuzimu. Mtu mwenyewe hajaokoka. TV yenyewe ya dini ya Kristo au redio.
Na Wakristo kwa sababu hawaelewi maandiko wanatega masikio vizuri pale. Tunawahi kile kipindi cha nini? Cha ushuhuda wa yule mama. Haleluya. Kwa Yesu alipofufuka alijikita, hakutumia hata experience ya mikono yake iliyokuwa imepona haraka. Never talked anything about that. Alielezea nguvu za Mungu kwa kutumia ufufuo wake, kwa kutumia maandiko. Luka 24:40 ngapi tulifika hapo? Tulifika mstari ngapi? 44. Yeah. Kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Maneno gani? Unapata concept gani? Yesu anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia. Kwa lugha rahisi, mambo yote ambayo Yesu aliyasema na kuyatenda kwenye nyaraka yalikuwa kwenye vitabu vinne vya Injili yana maelezo yake kwenye ufufuo. Yalikuwa ni reference kwenye ufufuo. Mifano aliyotoa, msamaha aliyotoa, watu aliowatuma, aliyokuwa anaita ufalme wa Mungu, maneno aliyokuwa anayasema Yesu kwenye Mwanzo, Mathayo, Marko, Luka na Yohana yalikuwa na maelezo yake kwenye ufufuo. Huwezi kuelezea mambo aliyofanya Yesu kwenye vitabu vinne vya Injili na kuishia pale kama huwezi kurelate na ufufuo wake. Kwa nini? Alipofufuka akawaambia, haya ndo maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Kumbuka, maneno ya Yesu ni sawasawa na unabii wa Agano la Kale. Hakutengeneza new philosophy. Actually, Yesu amekuwa faithful, mbali na kwamba manabii waliandika habari zake, alipofufuka alialign na manabii. Kila alichofanya imeandikwa, itimie neno, litimie neno, litimie kama maandiko yanavyosema. He did everything according to scripture. Kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa alichokifanya, alichokisema ni sawasawa na Mwanzo mpaka Malaki. Yesu hakuanzia falsafa mpya. Nilishtuka siku moja akasema, unajua sisi kwenye Agano Jipya hatujengi fundisho letu kwa kutumia Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Tunajenga fundisho letu kwa kutumia nini? Mathayo mpaka Ufunuo. Ina make sense? No. Sababu Mathayo mpaka Ufunuo sio separate na nini? Mwanzo mpaka Malaki. Ni kitabu kimoja hicho. Ukianza kuigawa Biblia umeanza kupotea. Maana siku hizi kuna vyama vya wagawa Biblia. Wanaamini kipande tu. Wengine wanaamini vitabu vya Paulo peke yake, wengine wanaamini vitabu vya nani? Eyewitness account. Kwa hiyo ni maelezo. Yesu anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Maneno ya Yesu hayatofautiani na maneno ya Musa, Zaburi na manabii, si ndio? Hayatofautiani. Tunaona hiyo kwenye, tutarudi hapa. Tunaona hiyo kwenye Mathayo, sio Mathayo, kwenye Yohana 5:45. Actually tutaanza 40 kidogo pale nikuonyeshe kitu pale. Yohana 5 mstari wa 40 na 40, 39, alafu tutaenda kule mbele. 5:39 umefika? Yohana 5:39. Angalia Yesu anachosema, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Usifikiri mambo aliyosema Yesu yalikuwa ni special. I like that. Yesu hakuvunja neno lolote alilosema nabii. Hakuvunja. He practiced them. Unabii uliomhusu yeye alitembea nao. Maneno yake yalikuwa ni sawasawa na aliyosema manabii. Haleluya. Angalia kwenye mstari wa 39 anasemaje? Mwayachunguza maandiko kwa sababu nadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Umeona eh? Halo. Na hayo ndiyo yanayo nishuhudia. Yanayo. Okay. Maandiko gani walikuwepo wakati huo? Mwanzo mpaka Malaki. Mathayo haikuwepo, si ndio eh? Good. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na nini? Kwa kama walikuwa wanatafuta uzima kwenye maandiko walitakiwa wamuone Yesu ili wapate uzima. Mstari wa 45. Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayeshtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Musa anawashtaki currently kwenye mazingira yao kwamba Musa anawashtaki. Ina maana ukisoma maandiko ya Musa unasoma mashtaka pia, si ndio eh? Halo, mashtaka kwa watu gani? Kwa sababu hawamwamini. Kumbuka amesema hamtaki kuja kwangu. Kwa wale wasiomwamini Yesu, wanaposoma maandiko ya Musa wanasoma mashtaka yao. Sawa eh? Tuliwahi kuangalia kwenye two types of laws, aina mbili za sheria. Mstari wa 46. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi. Ina maana Kama Wayahudi hawakumwamini, kama Wayahudi wangekuwa wanamwamini Musa wangemwamini Yesu. Kwa lugha rahisi anawaambia hivi, ninyi hamumwamini Musa. Kwa lugha rahisi mnachunguza vibaya vitabu vya Musa. Na ndio maana mnafika kwenye nini? Wrong destination. Kwa wrong searching, wrong interpretation of Bible will actually bring you to a wrong savior. Si ndio eh? Kwa Yesu anasema kama mngechunguza vizuri maandiko, kama mngefanya study vizuri ya maandiko, mngefika kwenye conclusion ya kwamba Jesus is the savior kutoka kwenye vitabu vya Musa. Kwa huhitaji Mathayo mpaka Ufunuo kufundisha Injili. Halo. Kwa kanisa la kwanza walikuwa wanapimwa uelewa wao maandiko kwa kutumia nini? Mwanzo mpaka Halo. Okay, imagine rudi miaka 2000 nyuma. Umesharudi? Umefika? Umeingia kanisa ambalo Petro ndo anahubiri. Sawa? Na Paulo na Barnaba wamekuja kumsikiza wakati anahubiri. Paulo atahubiri nini? Injili. Si ndio? Atachambua maandiko vizuri. Paulo akisema fungua, anasema fungua Mathayo. Lakini Paulo atafundisha uzima wa milele. Petro atafundisha uzima wa milele. Barnaba atafundisha uzima wa milele. Barnaba atafundisha Kristo, imempasa Kristo kufa na kufufuka. Si ndio? Atafundisha ukombozi. Si ndio? Atafundisha kunena kwa lugha. Si ndio? Atafundisha kukaliwa na Roho. Si ndio? Atafundisha utoaji. Si ndio? Sawa. Na wewe niseme hivi, atafundisha utoaji wa Agano Jipya. Kutokea wapi? Mwanzo mpaka Ina make sense? Ina make sense? Kwa sababu nyaraka tunazosoma ni ufafanuzi wao wa Agano la Kale. Si ndio maana yake? Kwa sababu principle ya ufundishaji ni kwamba lazima uweke enough evidence kutoka kwenye nini? Maandiko. Kwa kama Paulo alikuwa kanisani ameenda kufundisha, akaanza akaandika waraka kwa Waefeso, lazima alichambua yale maagizo, ameyachambua kichwani. Haiwezekani. Hakuna mtume yeyote aliyekuwa anatoa maagizo kichwani. Narudia tena, hakuna mtume yeyote aliyekuwa anatoa maagizo ya nyaraka kichwani. Ngoja niseme, hata salamu ilikuwa kimaandiko. Hakuna mtume yeyote aliyekuwa anatoa maagizo yoyote ya nyaraka kichwani. Ni interpretation ya maandiko. Ni maandiko yalikuwa yanachambuliwa. Maandiko gani yalikuwa yanachambuliwa? Mwanzo mpaka Malaki. Okay, leo unaweza kusoma Mwanzo mpaka Malaki ukaandika waraka kwa Efeso ukawa neat kama ule. Mtu akisoma Mwanzo mpaka Malaki leo mwambie andika waraka kwa Efeso, atakachoandika oh, mambo za ajabu. Haleluya. Hii ni point za msingi sana. Kwa hiyo kwenye kanisa la kwanza kipimo cha ukuaji wa kiroho kwa maana ya tafsiri ya maandiko, najuaje? Namna mtu anavyokuwa na uwezo wa kuchambua Agano la Kale. Yeye haiwezi kuachwa. Kipimo cha ukuaji wa kiroho kwenye kanisa la kwanza ni uwezo wa kuchambua Agano la Kale. Ukiwaambia jamani, wangapi wanaweza kuchambua kitabu cha Mwanzo kwenye kanisa la kwanza? Itakiwa kawaida. Lazima ukutane kabisa. Haleluya. Tunaelewa mpaka hapo eh? Are we together? Kwa hiyo hicho ndio kipimo cha kanisa la kwanza. Okay. Unafikiri kipimo chenu natakiwa kiwe tofauti na cha kwao? Kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo unaona mafunyofunyo tu, unasema kitabu hakieleweki.
We have to be able to study the same. Si ndio eh? Eh? Yeah. Lazima tuna uwezo wa kustudy. Sasa kinachotushangaza sisi ni kwamba tunazo nyaraka na bado hatupendi kuzisoma. Ndio maana watu wote wanaopenda kufundisha uongo hawapendi nyaraka. Nenda kacheki, aliyekufundisha kwamba wewe ni rungu la Bwana, Mungu atakutumia kuua wachawi, hajatumia waraka wowote. Ndio? Huwezi kusoma waraka wa Paulo ukajifunza namna ya kuua wachawi. Si ndio? Dada uandiki, usipoandika utalala. Mimi hapa naongea maneno sio ya kuuzia chai. Ndio doctrine yenyewe ndio nakuelezea hapa. Bwana asifiwe. Huwezi kufanya nini? Huwezi kusoma nyaraka ukaja na mafundisho ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Mtumishi mmoja aliwahi kusema hivi, if you are looking for a church to go, go to the church that is next to, close to epistles. Anasema kama unatafuta kanisa la kwenda, nenda kanisa lililo karibu na nini? Na nyaraka za mitume. Ukienda kanisa ambalo kila wakifundisha ni Isaya, Yeremia, Ufunuo, Danieli, Kutoka, mambo ya Lawi, sio uchambuzi, ni mambo ya kufanya kutokea kule. Run. Uko kwenye genge la wanyang'anyi, kimbia. Kimbia. Lakini waanze kufungua Waefeso, wasikie katika Kristo tunao msamaha wa dhambi. Unajua Paulo kuna wakati alikuwa anazidisha. Naona unachosema eh? Ili umwache Paulo anakuambia kuna wakati alikuwa anazidisha. Ndio maana sisi hatupendagi sana kutumia mafundisho ya Paulo. Mafundisho ya nani? Haleluya. Kwa Yesu anasema hivi, lakini msipoamini, mstari 47, lakini msipoamini maandiko yake mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa lugha rahisi anasema maneno ya Yesu hayagombani na maneno ya Musa na maandiko ya Musa. So the speaking of Jesus was according to the writing of Moses. Kwa kila alichokisema Yesu haiwezi kuwa tofauti na kila ambacho Musa alikuwa anaandika. Nafikiri ungeandika hiyo. Hizo ndo notes. Ndio maana akasema, kama mtayaamini vipi maneno yangu? Uh-oh. Anasema kama, ngoja nisome kama ilivyoandikwa. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa tukienda kwenye Luka 24, 34 anasema hivi, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu. Okay. Maneno ya Yesu ni sawasawa na maandiko. Eh? Ukichanganya Luka 24:47, Luka 24:44 na Yohana 5:47, unagundua nini? Maneno ya Yesu ni sawasawa na maandiko ya manabii. In that extent ilikuwa ni maneno ya Musa, si ndio eh? Hapa anaonyesha sio Musa tu. Mstari wa 45 48 anasema hivi, kisha akamwambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ni sawa eh? Ni sawa eh? Ni sawa eh? Kwa uelewa wa maandiko ni uwezo wa kuona habari za Yesu kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Hiyo inatakiwa iwe background ya kujifunza kwako kote Biblia. Hiyo isipoeleweka huwezi kuwa Mkristo. Narudia tena, huwezi kuwa Mkristo. Mkristo anajengwa kwa fundisho linalochambua vizuri Mwanzo mpaka Malaki. Anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia pamoja nanyi. Na Yesu anasema maneno yangu hayapingani, ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa, sio yote niliyosema mtaani. Kwa kama Yesu alisema chochote, naomba uandike hiyo. Kama Yesu alisema chochote kwenye Mathayo mpaka Yohana ni sawasawa na Mwanzo mpaka Malaki. Andika hiyo. Kama Yesu alisema chochote kwenye Mathayo mpaka Yohana ni sawasawa na kile kilichoandikwa kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Narudia tena. Kama Yesu alisema chochote kwenye Mathayo mpaka Yohana ni sawasawa na kile kilichoandikwa Mwanzo mpaka Malaki. Haleluya. Umemaliza kuandika? Kama Yesu alisema chochote, ukiunganisha Luka 24:44 na Yohana 5:47. Kama Yesu alisema maneno, alisema chochote kwenye Mathayo mpaka Yohana, haina tofauti na kile kilichoandikwa Mwanzo mpaka Malaki. Ina make sense? Ina make sense? Okay. Mstari wa 47 ndo kazi kubwa ya 45 ndo kazi kubwa ya kanisa. Kazi aliyofanya Luka 24:45. Hiyo ndio kazi kubwa ya kanisa. Asema akawaambia, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Ina maana ile sentensi ya juu ya kwamba ndipo ilivyoandikwa, akasema akawa 40 anasemaje? Akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii. Sawa? Kazi aliyofanya kwa siku 40 ni kuwaelewesha huo mstari. Kwa kazi ya kuwaelewesha huo mstari ni kazi ya kila mwalimu wa neno la Mungu. Kueleza ya kwamba imeandikwa kwenye Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, ya kwamba lazima yatimie yote aliyoandikiwa Yesu kutokea kule, si ndio? Si ndio alichosema? Hii hapa nimekupa summary, ni summary. Luka anaandika summary ya siku ngapi? 40 days teaching. Kwenye Luka huyo huyo kwenye. Haleluya. Ngoja nisifunge hapa. Luka huyo huyo anasema hivyo kwenye Matendo ya Mitume 1. Luka anasema the same thing kwenye Matendo ya Mitume 1. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Itakusaidia jambo. Naomba nisome tu kuanzia 1, nikuonyeshe kitu. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo. Okay. Luka 1:1 na 2 imeandikwa nani ameandika? Luka ameandika kwa nani? Kwa Theofilo, si ndio eh? Kwa hiyo huu waraka wa pili anaandika kwa nani? Kwa Theofilo. Theofilo, Theofilo tena. Katika mambo yote, angalia, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Kwa Luka ni habari ambazo Yesu alifanya na kufundisha, si ndio? Ambapo kwenye Luka 24 anasemaje? Haya ndio maneno yangu niliyoambia nikali pamoja nanyi. Sawa? Sawa. Tumeelewana eh? Akasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Mstari wa 3, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Naomba tuende taratibu. Aliwadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi. Kinachosumbua watu wanafikiri Yesu alikuwa anaonyesha, angalia ni mimi, angalia ni mimi. Hizi sio dalili nyingi. Tushaona Yesu anapofundisha ni ushahidi mwingi wa maandiko. That's a 40 days business. Akawadhihirisha kwamba nimefufuka. He has to use scripture. Alitaka kutumia maandiko. Haleluya. Aliwadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku ngapi? 40. Alikuwa anawadhihirisha kwa namna gani? Na pale nikaye na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Halo. Akiyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
How many days? 40 days. Siku 40. Kila siku Yesu alikuwa anakutana nao kujifunza. Siku 40. Akifungua maandiko. Sema akifungua maandiko. Akitoa ushahidi mwingi. Kwa nini? Tumeona Yesu anasema maneno yake ni sawa sawa na maneno ya manabii, sawa sawa na maneno ya Musa, sawa sawa na maneno yaliyo kwenye Torati, kwenye nani? Kwenye Zaburi. Kwa hiyo he showed himself with proof. Hizo proof ni nini? Infallible proof is doctrine. Hallelujah. Ni fundisho. Kwa siku 40 Yesu akawa anafundisha mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Okay. Ukisikia mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu, Luka ametuandikia ni mambo gani? Tunarudi kwenye Luka 24. Sababu Luka anatupa nini? Anatupa summary ya mambo ambayo Yesu alihubiri kwa muda wa siku 40. Akawaambia, kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hiyo jamani, ni huo ni uchambuzi. Yes. Tunachosoma hapa tunasoma uchambuzi. Tunasoma summarized summary of the summary. Naomba niwaambie hii ni heading ya somo la siku 40. Kwa sababu alifanya siku 40 akiwadhihirishia nafsi yake kwamba yu hai. Kwa Yesu alihubiri habari za ufufuo wake kwa muda wa siku ngapi? 40. 40 days. Na alikuwa anatumia kitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki. Unajua Wayahudi hawana kitu kinachoitwa Old Testament kwa maana ya kitabu, kwa sababu they have only that. Si ndio eh? Eh? Kwa walioita huku ni old na huku ni new, ni washikaji tu baadaye. Which is actually hawajafanya vizuri. Mpaka sasa hivi inanisumbua mimi kutumia. Unajua kwa nini? Ni kama vile kule imepitwa na wakati. Old. Mwakisia kiatu chako cha zamani. Ni kama vile hujisikii kuvaa eh? Eh? Kwenye ufahamu wa Mkristo inakuwa kama kitu cha kuacha. Old Testament. Old Testament. Okay. Wewe ungekuwa kanisa la kwanza, ungeliita Old Testament. Na wafikirisha eh? Yaani umeenda umetembelea Israel, ukasema jamani mimi Masai nimetokea Arusha, nimekuja kuona mnafanya ibada. Ukakuta kitabu kiko pale mbele. Naomba kitabu cha Agano Jipya. Mwaka 2000 na miaka 2000 iliyopita. Unaweza kuomba kitabu cha Agano Jipya? Kwa hiyo ukiambiwa unafundisha somo gani? Nataka kufundisha utoaji. Unatumia kitabu gani? Na utafundisha utoaji wa kibiblia. Utoaji kama kiumbe kipya. Eh? Mnaelewa eh? Mnaelewa eh? Okay. Kama mmeelewa vizuri, tunaweza kuendelea. Haleluya. Kwa mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu, Yesu alifundisha kutokea wapi? Ikae kabisa hiyo. Si ndio? Kama alifanya, alijidhihirisha nafsi yake with many infallible proofs. Unajua experience haiwezi kuwa infallible proof. Kwa sababu kwenye experience unaweza kubadilisha notes kesho. Hivi kwenye ule ushuhuda nilisemaje? Ukaedit. Lakini ikiwa ni ya kimaandiko huwezi kuedit. Haleluya. Kwa hiyo infallible proofs ni maandiko. Eh? Kwa sababu lengo mojawapo la maandiko ni kutupa evidence. Electio, evidence. Ama mnakumbuka kwenye Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 15 hadi 17 tutasoma. Lengo mojawapo la maandiko ni iwe nini? Proof, electio. Tuangalie hiyo neno electio. Ni for proof, evidence, infallible proof. Kwa fundisho lolote la maandiko linaweza kufundishwa kwa uchambuzi mzuri wa Agano la Kale kwa kuwa na evidence za kutosha. Halikosi kuwa na evidence za kutosha. Oh, kwenye Agano Jipya tunatoa kwa moyo wa kupenda. Unatoa wapi? Oh?
Kwa unaweza kufundisha kwenye Mwanzo mpaka Malaki kutoa kwa moyo wa kupenda. Eh? Si kama napata point eh? Kwa you can literally teach a New Testament church using Genesis to Malachi. Nataka tuanze kuheshimu hicho kipande cha Biblia. Haleluya. Hicho kipande cha Biblia ni cha muhimu sana. Ha? Kwa naweza kufundisha kutoa kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda kutokea wapi? Mwanzo wa Malaki. Kwa hiyo nikikomana Mwanzo mpaka Malaki sipingani na Bwana wangu, eh? Si ndio? Sasa shida ni kwamba tulipofundishwa matumizi ya Mwanzo mpaka Malaki, hatukuwahi kufundishwa kwamba wanatakiwa utumie kama kitabu cha doctrine. Tunatumia tunapotafuta mistari fulani ya kuulia adui zako pale. Unaona tu kuna mama mmoja mtaani ana macho mekundu anakukwaza, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Unaanza kuelekeza makombora kwenye nyumba yake. Unaanza kusema fire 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 fire. Wawe kama makapi. Malaika wa Bwana akiwafuatilia. Njia zao ziwe na utelezi. Hatari sana. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Somo ni nini? Zaka na sadaka. Sawa? Sijasahau. Ndio tunajifunza zaka na sadaka. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa unaweza ukaelewa, Biblia inajielewa. Na ndio maana ule mstari wa 45 unasemaje? Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na nini? Na maandiko. Kwa wanatakiwa kuelewa ni kwenye maandiko hapo juu ya kwamba ilimpaswa Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake, au wajue ya kwamba kwenye Musa, Torati na manabii wameandika habari zake mwenyewe ambazo zikuja kutimizwa kwenye ufufuo wake. Ina make sense eh? Ina make sense eh? Kwa unaposoma Mwanzo mpaka Malaki unasoma kwa jicho la Kristo kufahamu habari za ufufuo wake. Kila kitu unajengea pale, si ndio eh? Kwa haiwi kwa namna ya Kristo kama hakijajengwa katika Kristo, bila kujali umetoa wapi. Kwa hiyo ile akawafunulia akili zao, neno akawafunulia, neno la Kigiriki dianoigo. Usahau dianoigo, D I N O I G O, dianoigo. Maana yake ni kufungua kitu, kama kufungua tumbo la uzazi, aisha kifungua mimba. Ni kufungua ufahamu kwa mara ya kwanza, ni kuleta ufahamu mpya kwa lugha rahisi, ni kuleta ufahamu mpya. Ufahamu mpya wa nini? Sikiliza, Petro hajaanza kuona au kusikia habari za Mungu kabla ya kukutana na Yesu, si ndio eh? Walikuwa na hivyo vitabu tayari. Kwa Yesu anachofanya na dianoigo, anafungua fahamu zao namna ya kusoma Agano la Kale. Shida ya watu wengi leo ni shida hiyo hiyo waliokuwa nayo mitume. How do we read the Old Testament? Dianoigo. Kwa dianoigo pale ni kufungua, na kilichofunguliwa ni nini? Sio Yesu aliweka mikono asema, funguka wewe mama, funguka, pokea upako wa kuelewa Agano la Kale, funguka. Akaomba, kisha akaja, funguka tena. Siku ya tatu, funguka we mama, mbona na roho ngumu wewe? Fungua, fungua malango ya mbingu inyeshe, fungua. Haikuwa hivyo. It was akiwafundisha mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Haleluya. Hivi unajua ukitaka kufungua akili ya mtu nifundishe doctrine kwa kumchambulia maandiko. Eh? Inafungua akili ya mtu, uzoba unaanza kuondoka. Anaanza kuwa wonderful thinker. Sijui kama unaelewa hiyo. Kuna vitu vinaanza ku make sense. Yani you talk about God like what are you talking about? Haleluya. Inasomeka? Mnanielewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo alikuwa anafanya nini? Alikuwa na kufungua ufahamu wao ni by training.
Fundisho. Ndio maana kama kuna mtu haelewi elewi vitu, wewe hakikisha unamfanya systematic training. Mfundishe. Kuna vitu vinakaa tu, vinakaa tu yani. Sema vinakaa. Vinakaa tu. Kuna ufahamu unaanza kukaa, unajijenga, vitu vinaseto. Kwa sababu ni nini? Doctrine. Umemfanyia nini? Dianoigo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inaanza ku make sense. Unajua kuna vitu nilikuwa nafundisha watu fulani pale. Kuna vitu tu wameanza kuargue wenyewe. I don't have to tell them to argue. Lakini tayari watu wanaona lakini kuna kitu hakiko sawa. Na sometimes kwamba kuna kitu hakiko sawa ila sijui nini hakiko sawa. Ila hakiko sawa. Unajua kwa nini? Kuna mfumo wa kufikiri ameshaanza kuupata, ambao wewe hukuwa unamwambia afikiri vile, ulikuwa unamfunulia tu maandiko. Ghafla hata mistari, nisikize vizuri, hata mistari mingine ambayo hujamfundisha yanaanza ku make sense. Ghafla unagundua tu huu mstari hautafsiriwi hivyo, kutakuwa kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini? Tayari umemfanyia bubu. Ni kama umetoa kisude kilikuwa kimeziba akili. Fundisha watu. Haleluya. Unasikia pa kimeondoka. Waweza ukaja ukafanya manuva, ukapiga miracle, pam, akacheki fresh tu, no shida with miracle. Ukiongea anachukua begi anaenda nje. Na advertise hii yote. No, it's not about advertise. What are you preaching? Tayari kuna ufahamu umejengeka. Haleluya. Kama huo ufahamu haujakaa vizuri, atavutwa na upepo wa kila namna. Paulo anasema atakuwa tossed to and fro na kuchukuliwa na upepo wa kila mafundisho. Kwa nini? Bado hajafanya nini? Dianoigo. Haleluya. Umeona ujenzi unaofanyika eh? For 40 days Jesus was very serious, meeting people every day. Actually, as a pastor, ukifanikiwa kukutana na watu kila siku, you are doing better. Angalau basi siku 40 kama Bwana wako. Juzi Bwana anapiga mahesabu kwa namna ambayo tunafanya makusanyiko yetu, sio sisi, makusanyiko ambayo tumekuwa tukijifunza, hata sisi tunaweza kupima, ambayo unajifunza nusu saa, ibada ya Jumapili nusu saa, si ndio? Yesu alikuwa na wanafunzi wake, average time ilikuwa ni masaa 8 kwa siku, wanafunzi wake 8 hours. Wewe kwako siku ngapi kutana nao ngapi? 8 hours. Actually, juzi tulikuwa tunasoma, tulikuwa kwenye kambi ya viongozi, tuliangalia version moja inaelezea namna ambapo Paulo alikutana na watu kwa muda wa miaka 3.5 kwenye inaitwaje ile darasa la Tirano, the school of Tyrannus. Alikutana na miaka mingapi? Miwili, sehemu nyingine ilikuwa mitatu. Walikuwa wanakutana nao kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 10 na saa 10 Mpaka saa 10 alasiri au jioni? Alasiri. 10 ni alasiri au jioni? 10 ni alasiri au jioni? Kwa saa 9:59 ndo alasiri. Jioni ni saa 11 kamili. Saa 10 kamili juu alama ndo jioni. Sawa. Alfajiri saa 11 mpaka saa ngapi? Saa 10 ni nini? Okay, Tuki yupo na Bakita wapo. Tuache. Kaenda kufanya homework yenu. Tumeelewana eh? Kwa wanakutana saa 5 mpaka saa 10. Actually masaa mangapi? Masaa 5 eh? Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. 5 hours daily for 3 years. 5 hours daily for 3 years. Wewe kwa notes tunazo sasa hivi unakuwa umemaliza kabla ya kumaliza mwaka. Notes zimeisha. Apostle, notes gani nifundishe tena? Na sisi wenyewe inawezekana hatujamaliza 40 days. Au tumeshamaliza 40 days.
Kwa hiyo kama ni masaa ngapi? Kama ni masaa 8, sawa. Ukipiga mara 52 ni masaa mangapi kwetu? Ngoja nikurahisishie. Kwa Mkristo wa kawaida ambaye kanisani anafundisha Jumapili peke yake nusu saa, ni miaka 26 anakuwa amemaliza siku 40 ya Yesu. Miaka 26. Kwa kama kuna Mkristo ana miaka 26 kanisani, si ndio? Sawa. Na hapo bado sijafika mbali. Miaka 26 kanisani, kama anafundisha systematically kama Yesu, ina maana baada ya miaka 26 ndio amekuwa amequalify kuwa mwanafunzi wa Yesu aliyefundisha siku 40. Eh? Miaka ngapi? Miaka 52. Ni kwa nusu saa eh? Kwa saa ni miaka 26. Eh? Eh. Eh. Kama ameanza kufundishwa akiwa na miaka 26. Maana yake fika miaka 56 ndo tunaanza kumpa 52 ndo tunampa huduma. Sasa umemaliza miaka 40, siku 40 za Yesu, nenda kahudumia kundi la Mungu. Ndio unaanza kanisa ukiwa na miaka 50 na ngapi? Na mbili. Kama umeanza kujifunza doctrine ukiwa na miaka mingapi? 26. Kama unakutana mara moja kwa Jumapili na siku na saa, masaa ngapi? Nusu saa. Systematic, lakini sio unafundishwa. Okay. Sasa ngoja nikwambie cha kuchekesha. Habari za Yesu kufa na kufa kwake unajifunza mara ngapi kwa wiki kanisani? Ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Kwa hiyo inabidi ufike miaka 100 na ngapi huo umechambuliwa vizuri. Na Pasaka ni marudio yale yale, maneno yale yale, uchambuliwi, mistari ile ile, kuna copy, kuna paste. Umeelewa eh? Kwa sasa kuchambua kwamba ahadi ya Mungu kwenye Mwanzo mpaka Malaki ni ufufuo wa Yesu Kristo, hiyo haipo. Okay. Alafu wewe unaongea na aju na wewe. Wakati unakuja hapo unakaa masaa mangapi? Matatu. Unapigwa shule. Utagundua kwani wana hasira na wewe. Wana hasira na wewe kwa sababu wanakuona ni mdogo na miaka mingi hawajafanya chochote. Kwa ni kwamba hawakumind wewe pase. Wanaomind walio waloga. Unajua kuna mtu unatoka kazini amekasirishwa ila amefura. Sogea mtoto. Sio anampiga mtoto. Hapo hasira ambao kumuonea yuko karibu. Ila bosi ndo alikuwa apigwe, lakini hawezi kumpiga bosi aliyemkwaza. Kwa hiyo inabidi unahamisha hasira yako wapi? Nyumbani. Ni hatari sana, unapigiwa kosa sio lako. Miaka 40 amejifunza ya kwamba mbinguni unajitahidi, mbinguni sio lele mama. Umekuja kumwambia mbinguni ni deal done, case closed, sorted forever, settled forever. Alafu akuache hivi hivi. Baada ya kusema kwa nini walinidanganya siku zote, atakuwa kwa nini wanivuruga? Wewe ndio unaonekana nani? Mvurugaji. Wewe ndio unakaa kivuruge, si ndio eh? Wakati mvurugaji amemvuruga miaka yote 40. Ambaye mbinguni sio mchezo. Waionao ile njia ni nyembamba. Kwanza waionao ni wachache. Alafu asema sembuse kuingia. Ishaonekana mbinguni hakiingiki, hakiingiliki. Na mbinguni hakiingiki kilicho kinyonge. Ukijicheki ulivyohubiriwa umejikuta ni mnyonge.